Peleka cheti kile kwa ajili ya kuhakikiwa, na alipokuja majibu tuliambiwa cheti kile ni feki na tunahitajika tutengeneze cheti chingine.
Kwenda pale halmashauri nikakutana changamoto ya kuwa hakuna printer ya kuprinti cheti cha kuzaliwa.
Tukaona hii mpaka lini itakuja kutuchelewesha kupoteza muda.
Ikabidi nikaanza tena process upya. Nikafuatilia hapa nikaambiwa lazima urudi tena nyumbani.
Nashukuru Mungu kwamba nimefanikiwa.
Kwanza swala hili lilivyotokea, kuna baadhi ya watu ambao sio waaminifu walitake advantage, wakaona kwamba hapa sasa ndo kutumia huu mwanya kujipatia fedha.
Asalamu alaikum, karibu katika kipindi maalum cha Sema na Rais Mwinyi, kipindi ambacho kimeandaliwa kutoka idara ya mawasiliano Ikulu kupitia kitengo cha Sema na Rais Mwinyi. Na lengo la kipindi hiki ni ufuatiliaji wa utatuzi na changamoto zinazowasilishwa na wananchi kupitia mfumo wa Sema na Rais Mwinyi. Jina langu naitwa Ishra Sefuali. Karibu uwe nami mwanzo wa kipindi hiki hadi mwisho wa kipindi hiki. Wiki hii tunakwenda kuangazia utatuzi wa changamoto ya vyeti vya kuzaliwa, ambapo baadhi ya wananchi wamelalamikia juu ya suala la ucheleweshaji wa vyeti vya kuzaliwa na wengine kukosa uhalali wa vyeti vyao pale wanapokwenda kuhakiki. Na hatimaye kipindi cha Sema na Rais Mwinyi kimekuja na utatuzi wa changamoto hizo.
Katika kuomba kwangu mkopo nilihitajika kwenda kuhakiki cheti cha kuzaliwa. Nilipoenda kuhakiki cheti cha kuzaliwa Lumumba, nikaambiwa cheti changu kina matatizo na ni feki na ninahitajika kutengeneza chengine. Kwa hiyo nikahangaika mpaka dada yangu akanishauri kwamba tuingie katika mfumo Sema na Rais. Tulipoingia katika mfumo wa Sema na Rais, ikabidi akanihangaikia mpaka nikaambiwa kwamba cheti changu hakiwezi kutengenezwa ikiwa hapa mpaka nikatengenezwe Pemba, wilaya Wete.
Katika process za kupata mkopo alihitajika kwenda kuhakiki cheti chake, ambapo tunatumia wilaya ya mjini Lumumba. Tulipeleka cheti kile kwa ajili ya kuhakikiwa, na alipokuja majibu tuliambiwa cheti kile ni feki na tunahitajika tutengeneze cheti chingine. Kwa hiyo tukapewa pale miezi 3 kwa ajili ya kufuata majibu. Tukakaa miezi 3 na baadaye tukaenda tena tukapewa tena muda. Wakati tunasubiria tulikuwa tunahitajika kule kupeleka majibu kwa ajili ya kupata huo mkopo, na siku zilikuwa zimeenda sana. Kwa hiyo baada ya kusikia mfumo wa Rais upo na watu wanatuma malalamiko yao na wanafanikiwa, nilimshauri ndugu yangu tuka download mfumo wa Sema na Rais kupitia simu yangu ya mkononi, na baadaye nikatuma lalamiko lile kwa wakala wa usajili wa matukio ya kijamii Zanzibar. Baada ya kutuma tatizo lile, lalamiko lile, kwa ndani ya siku 2 baada ya kutuma lalamiko lile, afisa wa Sema na Rais aliwasiliana na sisi kwa sababu tuliandika namba zetu za simu pale, alitupigia simu na baada ya kutupigia simu akatuambia kwamba tulituma malalamiko letu na amelipata, na hivyo akatupa maelekezo namna ya utaratibu wa kutengeneza cheti kipya. Baada ya kutupa utaratibu, tulihitajika sisi kutoka kwenda Wete kwa sababu mdogo wangu yeye alizaliwa Wete na kule ndipo usajili wake ulipo. Nashukuru hatukufanikiwa kwenda Pemba. Afisa Sema na Rais baada ya kumueleza tatizo letu na muda unaohitajika akasema atatusaidia. Baba na mama alikuweko kule, kwa hiyo akatuwakilisha kwenda kule, na bahati mbaya au nzuri tu alipokwenda wazazi wetu kule kulikuwa kuna msongamano mkubwa na foleni kubwa, lakini afisa Sema na Rais alitusaidia kupata huduma ile kwa muda mfupi na tukafanikiwa kupata cheti chetu ndani ya siku 3, na baadaye cheti kile kikatumwa Unguja, na baada ya kutumwa Unguja tukakipokea. Baada ya kukipokea tukapeleka kule idara ya mikopo na tukafanikiwa kupata mkopo kwa uharaka.
Kipekee namshukuru Rais wetu wa Zanzibar Dr. Mwinyi katika kutuwekea mfumo huu wa Sema na Rais ambao unatusaidia katika kutatua matatizo yetu kwa urahisi kabisa.
Kwa kweli mwanzo sikuwa na cheti cha kuzaliwa. Baada ya hapo ilikuwa mimi nasoma primary school, kutoka primary nikaingia sekondari, kwa nikahitajika cheti cha kuzaliwa. Kwa hiyo ikabidi niwafuate wazee nikawaeleza kama nahitajika cheti cha kuzaliwa skuli. Nikaenda pale, wazee akaniambia cheti cha kuzaliwa mimi sina. Kwa hiyo ikabidi wafanye mipango ya kuja kunitengezea cheti cha kuzaliwa. Ripoti zangu huku tarehe ya kuzaliwa na vitu vingine Unguja hapa vikafanywa, baadaye cheti nikaletewa.
Kikawa kina tarehe sahihi ya kuzaliwa vizuri tu. Baadaye nikahitaji kitambulisho cha Uzanzibari, nikaenda nayo kwa sheha. Nilipofika kwa sheha, sheha akaniambia hichi cheti feki. Kwa baada ya kuniambia cheti feki, ikabidi kwanza nilihuzunika kidogo kwa sababu nilitumia gharama kukishughulikia kile cheti. Kwa hiyo ikabidi nifanye mipango mingine ya kutengeneza cheti chengine, lakini nikaambiwa bora kwa sasa hivi ukatengeneze cheti wewe mwenyewe, wewe kama wewe. Kwa hiyo ikabidi kulingana na pirika zangu nilikuwa nasoma kule, nikaondoka nikaja zangu Unguja huku baada ya kumaliza kusoma, lakini nikaendelea na pirika zangu. Nilipopata pesa sasa, ikabidi nikaanza tena process upya. Nikafuatilia hapa, nikaambiwa lazima urudi tena nyumbani kwenda kufuatilia zile process zote. Kwa hiyo ikabidi nirudi tena Pemba, nikaenda nikapita sehemu zote zinazostahili kupita. Nikapoa kurasa zangu zile, karatasi zote, risiti, kila kitu. Nikachukua nikaja Unguja hapa, nikazipeleka pale Mazizini. Nikaambiwa kama unataka urahisi, bora uchukue nende nazo Unguja, utapata cheti chako haraka. Haya, nikaja nikakichukua nikaenda nazo pale, lakini nilipopeleka malalamiko yangu akaziangalia kurasa zangu zote zile, vyeti, kila kitu. Hata kile fake nilichokuwa nacho pia alikuwa nacho na wao. Nikapelekea akakiangalia. Wakaniambia ni kweli hichi fake, na kabla ya kuja nacho huku nilikipeleka kule kule wilayani kwangu, wilaya Micheweni. Wakakicheki wakaniambia saini ya mkoa sio, halafu hakina muhuri cheti chenyewe. Kwa hiyo ikabidi ndo nikaja nacho pale, wakakiangalia wakaniambia kweli hichi feki. Kwa hiyo ikabidi nikapeleka zile kurasa pale, akaniambia we baki nazo hizi, ziachie hapa, we nenda, tukikuhitaji tutakupigia simu. Kaambia haya sawa. Mimi nikaja hapa nikatulia, ikawa kila mwezi napigia simu, vipi? Wananiambia bado. Mimi nikachoka zile bado, ikabidi niwe naenda mwenyewe kule. Kwa hiyo kila mwezi nilikuwa naenda. Nikifika na namuulizia pale, naambia cheti chako bado, wewe kwanza nenda. Mimi narudi. Nikakaa takribani mwaka mzima na nusu, nikawa naenda kule nahangaishwa tu, nenda rudi. Sasa siku hiyo mimi nishakata tamaa kwa kweli. Baadhi ya watu waka hicho ndo kipati tena, nikamwambia mimi sikati tamaa, nitaendelea kupambana mpaka nipate haki yangu. Nikakaa nipo kwenye YouTube, ilikuwa mambo ya mitandao ya kijamii. Nikaona klipu moja ya Mau na Mwinyi pale bandarini wanalumbana kuhusu mambo ya vyeti. Wakasema pale, baadaye na mimi nikafuata ile process kama Sema na Rais Mwinyi Kiganjani. Nikafuata ile maelezo, nikapigia. Nilipopigia akaniuliza maswali yangu, nikaeleza kama hivi jinsi ilivyotokea mwanzo, wakaniambia niende. Kwa hiyo nikaenda pale Mambo Msije, nikaeleza dokumenti zangu zote zile, karatasi zangu zote zikuwepo, zikaenda zikafuatwa kule, wakaziangalia. Kwa hiyo kazi ikabidi ikatolewa kule, akapewa mtu mwingine pale pale Mambo Msije. Kwa alipopewa akaniambia ile jukumu tuachie sisi, mimi nitalifuatilia tukijaliwa hata mwezi halitofika. Nikamwambia basi sawa. Lakini baada ya kufuata ile process ya Sema na Rais Mwinyi, kwa hiyo ikawa kidogo nina matumaini. Mwezi ule ule tukaenda nikaitwa, nikaambiwa haya njoo, nikaenda nikaeleza tena kwa ufupi pale, maelezo yote nikayatoa, wakaridhika nayo, wakaniambia basi wewe nenda, nitakupigia simu siku fulani uje kufuata cheti chako. Kwa hiyo nikakaa, siku akanipigia simu nikaenda. Nilipoenda kweli cheti tayari kule. Kwanza kabla ya kwenda pale aliniambia kwanza wewe nenda kasikilizie tena cheti chako. Hapo ambapo unaenda kusikilizia siku zote. Nikaenda nikamwambia vipi, nimekuja kufuata cheti changu, vipi tayari? Wakaniambia bado, kwanza itabidi uende. Yule jamaa akaniambia watakujibu vote, wewe njoo. Waliponijibu nikamfuata nikamwambia amejibu hivi, akanichukua tukaenda mpaka kwa yule mhusika. Akaniambia ilikuwaje cheti chake kikawa kinachelewa huyu? La kujibu ikawa hapana. Kwa hiyo tukakaa, akaniambia basi hiyo kazi na wavua kuanzia leo, ili jukumu nalibeba mie. Kwa hiyo tukijaliwa siku yote nitakupigia simu uje kuchukua cheti chako. Kwa hiyo akanipigia simu siku ya tatu ile nafikiri, yani hata wiki haikufika. Wakanipigia simu nikaenda. Kufika cheti changu tayari, kifupi kimekamilika.
Changamoto yangu ilikuwa ya cheti cha kuzaliwa. Nilimzaa mtoto wangu, nikapeleka dokumenti zile ambazo zinahitajika kwenye masuala ya kutoa vyeti, na nikaambiwa niache namba za simu. Nikaacha namba za simu, nikaambiwa nikae kwamba nitapigiwa simu, lakini matokeo yake imekaa zaidi ya miezi miwili sijapigiwa simu. Siku niliyokwenda nikaenda nikasikiliza, nikaambiwa kwamba zile dokumenti hamna, zimepotea. Kwa hiyo niende na dokumenti nyingine ambazo ni kopi sasa. Nikachukua kopi zile nikaenda nazo, nikaambiwa nitapigiwa simu. Nikakaa tena zaidi ya miezi mitatu bado sijafanikiwa chochote. Nikakaa baada ya miezi mitatu nikaja nikaenda tena nikasikilizia kuhusu cheti, nikaambiwa kwamba dokumenti hazisomi, kwa hiyo nipeleke dokumenti nyingine ambazo za kopi. Nikapeleka kwa mara ya tatu dokumenti zile zile, Nilipokwisha kupeleka dokumenti zile nikakaa, nadhani baada ya miezi 6 bado sijapata majibu ya aina yoyote kuhusu kile cheti. Ina maana hapo nikaamua kusema na rais. Baada ya kusema na rais, nilikaa ndani ya wiki moja, nikapigiwa simu Mambo Msige kule, nikaenda kwenda. Nashukuru Mungu kwamba nimefanikiwa kwa siku ile ile ambayo nimepigiwa simu. Namshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutuwekea huu mfumo, na una maslahi makubwa zaidi kwa sisi jamii, na unatusaidia sana. Na ninachomwomba tu Mheshimiwa Rais azidi kuboresha, kwa sababu kuna matatizo tofauti tofauti ambayo yanatokezea. Unaweza ukaenda na cheti kile ukapeleka ukaandika jina sawa sawa, lakini mwisho wa siku jina kule ukaenda spelling moja imekosewa.
Shida yangu ilikuwa ni tatizo la upatikanaji wa cheti. Kwa kweli ilikuwa kuna masuala mengi ya nenda uje, nenda uje, nenda uje, mpaka nikaona nishachoka, sina pa kukimbilia. Kwa maneno nikaona labda tukiingia kwenye ule mfumo watu watafuatiliwa. Kwa hiyo ilifuatiliwa na baadaye tatizo langu mimi alhamdulillah hilo limetatuka. Sasa hivi cheti nilipata vyote viwili vya mwanangu, vilikuwa vya watoto wawili. Nashukuru sana kwa Mheshimiwa Rais kuliona hili kwamba kuna watu wa chini, sisi ilikuwa hatuwezi kufika kule kwa mheshimiwa moja kwa moja, hatujui tuanze kufika vipi, lakini hii imeturahisishia kazi sana na iwe endelevu.
Baada ya kuwasikiliza wananchi hao, na sasa twende tukapate tangazo kutoka kwa wadhamini wetu PBZ.
Rahisisha maisha. PBZ Internet Banking. PBZ Internet Banking inarahisisha huduma za kibenki popote ulipo, iwe ndani ya nchi au nje ya nchi. PBZ Internet Banking inakuwezesha kulipia mishahara, kufanya miamala, kuangalia salio, kupata bank statement. PBZ Internet Banking inatumika kwa makampuni, wizara na mashirika, akaunti za jumuiya ama mtu binafsi. Kujiunga na huduma ya PBZ Internet Banking, fika tawi lililo karibu nawe. PBZ Internet Banking for your convenience. PBZ Internet Banking kwa urahisi wako popote ulipo duniani.
Kama ndiyo kwanza unaungana nasi, kipindi hewani ni Sema na Rais Mwinyi. Endelea kutuma malalamiko yako kwa kupitia mfumo wa Sema na Rais Mwinyi, na kipindi cha Sema na Rais Mwinyi kitakuja na utatuzi wa changamoto yako.
Changamoto niliyopata ni kipindi cha uhakiki wa vyeti, ambapo tulikuwa tunahitajika kuhakiki vyeti vya kuzaliwa. Lakini nilipokwenda kwenye ofisi za wilaya kule nilichukua muda mwingi sana kufanikisha hilo zoezi la kuhakiki kutokana na mambo ya kuingiliana kwa kumbukumbu na cheti cha kuzaliwa, herufi zake, kutokana na jina la baba lililoandikwa kwenye cheti changu na pamoja na jina lililoandikwa kwenye kitambulisho cha baba yangu. Na unajua wakati wa mwanzo, kipindi pengine sisi tunazaliwa kipindi hicho cha miaka ya 90, kulikuwa hakuna zile program za kusema pengine jina liandikwe kwa usahihi linavyotakiwa, pengine kutokana na cheti cha baba au cheti chako viangaliwe viwe sawa, na kila mmoja alikuwa na uandishi wake. Unaenda kuandikisha cheti, unaulizwa tu jina nani, pengine unasema Muhammad, lakini wewe ulikusudia huku liandikwe pengine refu likaandikwa fupi. Kwa hiyo ilipokuja hiyo shughuli ya kuhakiki vyeti, ilibidi nipate changamoto hiyo, sababu kitambulisho vya mzee wangu kidogo jina lake lilivyoandikwa na kwenye cheti changu ilikuwa tatizo.
Sawa, na mimi sasa kule sikutaka kubadilisha cheti changu kwa sababu nilikuwa tayari nina vyeti vingine vya kusoma na vingi nimetumia kwa majina yaliyopo kwenye cheti. Kwa hiyo ndo changamoto niliyokuwa nimepata, ndo nikaja na kumbukumbu ya hii app ya SNR, Sema na Rais. Nikasema kwa nini nisiandike au malalamiko yangu nione itakuwaje? Na madhali tumepewa na Mheshimiwa Rais hii kitu fursa, kwa nini nisitumie hivi? Usihangaike tu bure bure wakati nyanja za kujaribu zipo. Ndo hapo nilipo download hiyo app, nikaandika ujumbe wangu. Lakini baada ya kuandika ujumbe wangu, lakini kama wiki kwanza nilipata bahati, naona lile jambo nikafanikisha. Lakini kwenye hiyo wiki pia wakati nishaanza kufanikisha jambo langu, kwa bahati nzuri nilipigiwa simu. Alinajitambulisha nadhani kama ni afisa wa SNR, akajitambulisha kwangu akanambia umetuma maombi yako kwamba una tatizo fulani fulani, vipi, upo wapi? Mimi nipo hapa kwenye ofisi, kama una nafasi uje tutatue. Kwa bahati mbaya sikuwa na nafasi siku hiyo, lakini nikamwambia tayari naona liko kwenye kukamilika, ila kuja saizi sitoweza kuja. Kwa akanambia basi sawa, kama linaanza kukamilika subiri, mimi nitakuja nitakupigia tena kukusikiliza inakuwaje. Kwa bahati lile jambo lakini likakamilika.
Nimepata changamoto ya cheti cha kuzaliwa cha mwanangu. Hii changamoto ilitokezea mwaka jana wakati nadai cheti cha kuzaliwa mwanangu. Baada ya kuzaliwa kwenda pale halmashauri nikakutana changamoto ya kuwa hakuna printer ya kuprinti cheti cha kuzaliwa, na hii ilichukua kwa muda miezi 2. Kesi hiyo hiyo kendo na hamna printer, printer imeazimwa, tunaazima kwa jirani. Hiyo ndo changamoto iliyonipelekea mimi kwenda kuingia katika application ya Sema na Rais, na nashukuru baada ya muda mchache nikaona cheti nimekipata, maana baada ya wiki 2 cheti tulikipata. Nashukuru alhamdulillah kwa kuanzishwa hii application, maana imetusaidia kutatua changamoto kama hizi. Kwa hiyo mimi nasema iendelee, na niliamini kuwa kweli inafanya kazi baada ya kupigiwa simu kutoka kwa ile nani watu wanaoshughulikia na hii application, kwa kweli hii inafanya kazi, si ubabaishaji.
Kipindi cha Sema na Rais kimepata fursa ya kukutana na baadhi ya wananchi katika ofisi ya usajili wa wakala matukio ya kijamii Zanzibar, wilaya ya Magharibi B hapa Mazizini. Changamoto yako ni nini iliyokufikisha hapa?
Changamoto ni kwamba jina la mwanzo lilikuwa limezidi herufi, na ukizingatia vitambulisho vyangu vingine vinasoma tofauti. Kwa hiyo ndo nimefika hapa kwa ajili ya kurekebisha ili vyeti vyangu cha kuzaliwa pamoja na vya masomo na vya kazi viendane jina.
Tangu ufike hapo umechukua muda gani kupata cheti chako?
Cheti changu ni siku moja tu ambayo nimefuata taratibu, nikalipia, nikapewa control number, nikabadilisha risiti, nikafika ofisini na cheti hichi ndo nimekipata.
Sijapata changamoto yoyote. Yaani leo nimekuja nimelipia kila kitu, nikaitwa ndo nimechukua cheti.
Unajisikiaje kupata huduma ya haraka?
Nashukuru, tena nimefurahi manake nilichelewa mwenyewe kuja kukifata hichi cheti. Lakini leo nilivyofika tu nikapata huduma nzuri tu, nashukuru Mungu.
Tangu nilivyokuja hapa kwanza nina wiki 3, ila ni kutokana na utaratibu wa cheti chenyewe inavyotakiwa. Kwa hiyo nimekipata kwa wakati sahihi.
Ni nafuu na ni salama. Ni rahisi na isiyo na utapeli. Ni PBZ Wakala. Ni kidole chako tu. Sasa PBZ Bank inakuwezesha kutoa pesa kupitia PBZ Wakala kwa urahisi. Ni kidole chako ndicho kinachokuwezesha kupata huduma hii pasi na ulazima wa ATM card. PBZ Wakala wameenea kila kona. Tembelea tawi lililo karibu nawe ukiwa na kitambulisho kati ya kitambulisho cha NIDA, Mzanzibari mkazi, leseni ya udereva au pasipoti ya kusafiria kwa ajili ya usajili wa alama za vidole. PBZ Bank, benki ya watu, chaguo la watu.
Kipindi cha Sema na Rais kimefika katika ofisi ya wakala usajili wa matukio ya kijamii Zanzibar kwenda kukutana na mkurugenzi ndugu Mohamed Ame, na yeye ana haya ya kusema.
Baadhi ya changamoto ambazo mara kwa mara wananchi wamekuwa wakikutana nazo ni inajumuisha masuala mazima ambayo mengine yapo kisheria ama kikanuni, lakini mengine ni yale ya tu ambayo yanakuwa yanajitokeza kutokana na sababu za kiutendaji. Kuna wengine watajitokeza watakuwa wanalalamika pengine gharama au malipo ambayo wanapaswa kwa walipe kwa kupata huduma mbalimbali, lakini ni mengine ni ya kiutendaji. Kwa mfano kuna masuala mawili makubwa. Moja ni la kiutendaji, moja ni kutokea shughuli ambazo wananchi huwa wanatokea kwa wingi kwa wakati mmoja. Ikitokezea hali kama hii, manake ni kama vile wale watendaji wetu wanakuwa wanaelemewa na wananchi. Nitatolea mfano, kile inapokaribia kipindi cha wanafunzi wanaomaliza form 6 kuingia chuo kikuu, huwa wanaomba mikopo kwa ajili ya ufadhili wa masomo yao. Inapofika kipindi kama hichi, ile bodi ya mikopo huwa inahitaji wapatiwe vyeti vya kuzaliwa vilivyothibitishwa na taasisi yetu. Kwa hiyo unakuta sasa wanafunzi wengi wanajitokeza kwa wakati mmoja katika ofisi zetu, na inapotokezea hali kama hii tunajikuta kwamba inabidi aidha tutoe wafanyakazi kutoka baadhi ya vituo kwenda kusaidia katika vile vituo ambavyo wananchi wamejitokeza kwa wingi, ama kuna baadhi ya wakati hufikia hata kwa tunakuwa tunafungua kituo maalum kwa ajili tu ya kupokea haya maombi ya wanafunzi wanaotaka kuthibitisha vyeti vyao, na tunakuwa tunayafanyia kazi. Hilo ni la kwanza, lakini la pili, kuna hii kadhia ambayo inajitokeza sana vile vile ya kwamba wanapokuja kuthibitisha vyeti vyao, iwe ni wanafunzi ama sio wanafunzi, ni watu wengine, kunakuwa kuna bainika kwamba kuna vyeti tunasema vinabainika kuwa ni feki. Sasa na hili ni miongoni mwa matatizo ambayo tunakuwa tunakutana nayo. Mwananchi anakuwa ana cheti, cheti hicho unaweza kukuta ameshakitumia katika matumizi mbalimbali, lakini kuna baadhi ya taasisi kwa kutambua kwamba kwa kutokana na mazingira tofauti miaka ya nyuma wananchi walikuwa wametengeneza vyeti feki. Wanapopelekewa vyeti vya kuzaliwa vile huwa wanahitaji kwamba vikafanyiwe uthibitisho na mamlaka ambayo imetoa hivi vyeti. Kwa vile vyeti ambavyo tumevitoa sisi huwa vinakuja katika taasisi yetu na sisi tunavifanyia uhakiki. Kwa hiyo tunapobaini kwamba cheti ni feki, mwananchi anaambiwa kwamba cheti chako ni feki. Sasa mwananchi anapoambiwa cheti ni feki, maana yake ni nini? Si kwamba taarifa zake zile za usajili ni feki, hapana, si lazima iwe hivyo. Ni kwamba utaratibu haukufuatwa katika kutengeneza kile cheti, na kama utaratibu haukufuata katika kutengeneza kile cheti, maana yake ni kwamba aidha kumbukumbu za usajili wa hilo tokeo utakuwa haupo katika rejista letu, ama nambari iliyowekwa katika ile document, kama ni cheti cha kuzaliwa, unakuta tayari imeshatumika katika cheti chengine ambacho kipo katika kumbukumbu zetu. Sasa zinapotokezea kesi kama hizi, sisi huwa hatumuhangaishi yule mwananchi, bali ni kumweleza tu kwamba hichi cheti hakikufuata utaratibu. Kwa hiyo utaratibu sasa unaotakiwa ufate ili utengeneze cheti sahihi kabisa ni 1, 2, 3. Anaelekezwa, basi mwananchi akifuata utaratibu anakwenda, mwisho wa siku anakamilisha na anapata cheti ambacho ni sahihi. Sasa kikubwa wananchi mara nyingi huwa wanaeleza na kwambia, mimi bwana cheti hichi naambiwa feki, lakini hichi cheti kumbukumbu zangu ni kwamba mimi kimetolewa na ofisi hii hii. Sasa kwa vile sisi hizi kesi tunakutana nazo mara kwa mara, wananchi wengi huwa tunawadadisi, tunawabana, mwisho wa siku wanaeleza ukweli kwamba mimi nilimkabidhi jukumu hili aidha mjomba wangu au mtu anifuatilie. Sasa yeye akishakukabidhi anaamini kwamba yule mtu huwa anafika katika ofisi zetu na anatengenezesha cheti. Kwa hiyo imani yake kwamba hichi ni cheti sahihi na kimetoka katika ofisi yetu, lakini kiuhalisia ni kwamba wale watu wanajua wenyewe ni wapi walikwenda wakatengenezesha hivyo vyeti. Kwa sisi tunakuwa hatuna kumbukumbu zake. Ni watu ambao kwa kiasi fulani wanauelewa wa zile taratibu. Ndio maana unakuta vile vyeti vinawekewa nambari ambazo zinakuwa zinafanana kabisa Na series ya namba ambazo tunaziweka katika vyeti vyetu. Kwa sasa hivi mimi ningewaomba sana sana wananchi mambo mawili. Moja, wajenge utamaduni wa kufanya huu uhakiki wa vyeti vyao kabla ya kusubiri wawe na uhitaji maalum ndo waje kufanya uhakiki. Wakifanya uhakiki wakiwa chini, wakiwa katika pressure ya kupata huduma fulani na walazimisha wafanye ili suala la kuhakiki vyeti, mara nyingi wanakuwa wanatushinikiza, yani anakuwa mtu yuko katika pressure, anaharakisha jambo hili litokee. Kwa hiyo hata kama litachukua siku moja siku mbili, anaona kama ni muda mrefu. Kwa hiyo kabla hajakuwa na uhitaji, ni vyema akaja katika ofisi zetu akafanya uhakiki wa cheti chake. Kama kitakuwa na matatizo, sisi tunakuwa tukimbizani na mwananchi, kwa sababu tunaelewa kuna mazingira huko nyuma yalikuwa yanawasukuma watumie njia ambazo sio sahihi katika kupata hivi vyeti. Kwa hiyo waje, kama kitakuwa na dosari yoyote ataelezwa kwamba kina dosari 1 2 3, kwa hiyo fuata utaratibu 1 2 3 ili mambo yaweze kurekebishwa. Lakini la pili, tukitoa hilo, ni kwamba niwaombe sana vile vile kwamba sasa hivi huduma za usajili zinapatikana katika kila wilaya katika wilaya 11 za Zanzibar. Kwa hiyo hakuna haja ya mwananchi kusema kwamba kazi ya kwenda kutengeneza cheti anampa mtu mwingine. Aende yeye mwenyewe afike katika ofisi zetu, apewe utaratibu, afuate utaratibu, asajili tukio ambalo anakusudia kulisajili. Si lazima iwe cheti cha kuzaliwa, lakini iwe ni cheti cha kuzaliwa, cheti cha kifo, cheti cha ndoa, iwe ni cheti cha talaka. Afike yeye mwenyewe katika ofisi zetu.
Kufikia hapa ndo mwisho wa kipindi chetu. Unaweza kutuma malalamiko yako kupitia mfumo wa Sema na Rais Mwinyi kwa kudownload app ya Sema na Rais Mwinyi. Jina langu naitwa Ishra Sefuali. Mimi na wewe tukutane tena juma lijalo.
Wiki ijayo kwenye Sema na Rais Mwinyi.
Changamoto tuliokuwa nayo ni changamoto ya malipo. Lakini twashukuru Allah kupitia mfumo wa Sema na Rais tumeanza kuitatua changamoto ambapo tulikuwa tunadai miezi 19.
Kabla tulipokuwa hatujalipwa, tulikuwa tunafanya kazi kwa sababu hatumwangalii mkuu wetu, tunaangalia watoto.
Pamoja na changamoto hizi zilizokuwa zimejitokeza, na hii huwezi kujua Mwenyezi Mungu kapanga nini litokezee kwangu.
Nilianza kudeal na secretary ambaye huyu ni secretary wa director wa skuli ile ambaye ni ndugu Abdallah ambaye pia ni mmiliki huyu. Nikasikiliza taarifa zake kuhusiana na swala zima la ulipaji wa mishahara.
Lakini tunachokizungumza raia kina ushahidi, mheshimiwa, tuiteni.
Mheshimiwa, wazawa tuko nyumbani, watu wa kutoka nje wako makazini na wanalipwa pesa nyingi.
Kwa sababu zilikuwepo meli hapa na zote zimepotea kinyume nyume. Kwa hivyo namwambia kama ni rais,
Mie sina mjane, sina kazi, sina chochote, sina lolote.
Lakini kuna kuzidiana
Hakitokuwa.